Ama baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo itakuwa na anwani ya kujikagua. Anwani ya hutuba yetu ya leo, maudhui yake yatahusu na mtu kujikagua. Khasatan Muislam anatakiwa aihesabu, aichunguze nafsi yake kabla ya kuchunguzwa na watu wengine na pia kabla ya kwenda kuchunguzwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenyewe ujiweke katika grupu, ujiweke katika fungu kabla ya walimwengu hawajakuweka katika fungu fulani, kabla ya Mwenyezi Mungu hajaenda kukuweka katika fungu fulani. Anza wewe mwenyewe hivi sasa, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi alamani. Mtume anatuambia mwenye akili mwerevu sana ni yule ambaye anaichunguza chunguza nafsi yake akafanya amali nzuri zitakazokwenda kumnufaisha baada ya yeye kuondoka katika huu mgongo wa ardhi. Na mpumbavu ni yule ambaye nafsi yake kila inachotaka nafsi yake anaifuatishia, alafu anatamani kwenda kupata salama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu mwenyewe kwenye nafsi yake anajijua, hapa nipo sawa, hapa nimeteleza, hapa nina wasiwasi. Kwa hivyo mwanadamu ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala awe anaishi katika maisha ya kujikagua. Ndio anwani ya hutuba yetu ya leo, kujichunguza, kujikagua kabla hujafa. Hapo ukimwambia Mwenyezi Mungu au ukajiambia mwenyewe, hivi mimi Allah akiichukua nafsi yangu sasa hivi, Allah akauchukua uhai wangu sasa hivi, mimi nitakuwa wapi? Umejikagua, sababu mauti hayasubiri, mauti hayangojei. Umejikagua ndugu yangu Muislamu, umejichunguza, una uhakika kwamba Mwenyezi Mungu akikuchukua sasa hivi utakwenda mahala salama. Kwa hivyo katika maudhui yetu ya leo ya mtu kujikagua, tutaeleza alama za upande mmoja ili wewe ubaki na fikra katika akili yako, katika dhihni yako, hizi alama za upande mmoja, za upande wa pili zikoje? Hizi alama za upande mmoja ninazo? Sina. Alama za upande wa pili zikoje? Na alama ambazo sisi tutakwenda kuzieleza leo ni alama za uovu. Tunaeleza upande wa uovu, tutaacha kueleza upande wa uchamungu. Kwenye Qur'ani Allah ameeleza wachamungu wakoje. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekoshaeleza wachamungu wakoje, waumini wakoje. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala upande wa pili hakuueleza sana, kwa sababu mwanadamu mwenyewe ajiweke. Kwa hiyo min alamati shaqai, katika alama za uovu, tutazieleza alama za uovu ili wewe ujikague. Kama mimi sipo kwenye alama za uovu, basi mimi nitakuwa ni katika miongoni mwa watu wema. Au kama mimi nina alama hizi, je, mimi ni muovu au mimi ni mtu wa namna gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika maneno yake matukufu kwamba katika hii dunia sisi ni wenye kuondoka, tutakwenda kulipwa yale tuliyoyafanya hapa duniani, tutakwenda kuyalipa kule.
Sasa kabla ya kwenda kule tukumbushane hapa, ili mtu asije akaondoka hajui yeye yuko katika sekta gani, sababu kila mwanadamu anapokufa huwa anaonyeshwa, wewe bwana mahala pako ni hapa, wewe bwana mahala pako ni hapa. Ndio maana utawakuta baadhi ya watu roho yake inapotolewa anapapatika, anaongea mengine, anaongea maneno ya ajabu ya ajabu ya ajabu, mpaka wanaomsikiliza au waliomzunguka pembeni mwake wanakuwa na mashaka. Lakini kuna baadhi ya watu Allah anapochukua nafsi zao, basi huwa wanaondoka kama vile hawajafikwa na lolote. Mtu anaweza akafa hali ya kuwa anasujudu, anaweza akafa hali ya kuwa anafurahi, anacheka. Yametokea kwa baadhi ya watu. Kwa hivyo hivi leo tunaelezea alama za watu waovu au alama za uovu, ili sasa upande wa pili wewe mwenyewe upigie mstari. Min alamati shaqai ayakuna alabdu harisan ala jam'i almali, katika miongoni mwa alama za mtu kuwa ni muovu au katika miongoni mwa alama za watu kuwa ni waovu ni watu kuwa ni wenye pupa, wanapupia katika kukusanya mali bila ya mipaka. Alama za mtu kuwa ni muovu, anakuwa na pupa ya kukusanya mali bila ya mipaka. Kukusanya mali sio dhambi, lakini kuiangalia mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kitu cha muhimu. Kwa hiyo mtu yeyote anapokuwa ni mwenye pupa ya kukusanya mali, alafu mali hizo anazozikusanya haangalii mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajielewe yupo katika miongoni mwa alama za watu waovu. Yeye hajui hapa ninapoingia huu mlango ni wa riba, hahesabu, haangalii, potelea mbali bwana, ili mradi mimi niishi. Haangalii kwamba anakusanya mali hali ya kuwa anadhulumu watu wengine, haangalii. Ndugu zangu, hapa ni mapana sana. Kukusanya mali haimaanishi lazima wewe uwe ni mfanyabiashara peke yake. Hata ukiwa ni mwanasiasa, madhali wewe kipato chako au mali zako unazipata katika njia za siasa, uangalie hizo siasa zako unazoziangalia, hauchezi rafu, hauwafanyii watu figisu katika siasa zako, wewe hautembezi rushwa. Manake sio kila anayekusanya mali lazima akusanye kwa njia ya biashara. Wewe ni mfanyakazi wa serikali, uko katika kitengo fulani, kipato chako, mali zako hizo unapata katika kitengo hicho. Je, unazipata kupitia uhalali? Ni mshahara wako wa halali au kuna njia zingine ambazo wewe unapata? Haupokei rushwa. Kwa hivyo katika tukielezea habari ya kukusanya mali, tunaelezea kwa ujumla wake. Sio lazima mtu awe ni mfanyabiashara. Wengine ni waizi, anaibia watu wengine. Kuiba sio mpaka akavunje mageti. Kuna watu wanaiba hata kwa njia ya kalamu, wanaiba. Umeajiriwa wewe katika sekta ya watu, ima sekta ya serikali, hauibi. Ikiwa wewe kipato chako unakijumlisha cha halali unakijumlisha na cha haramu, elewa ni katika miongoni mwa watu wenye alama za uovu. Kuna watu wanadhulumu, wanadhulumu mpaka na mayatima, wanadhulumu mpaka na wajane, wanadhulumu. Kwa hivyo alama katika miongoni mwa alama za uovu au za mtu muovu ni kukusanya mali bila kuchunga mipaka. Muislamu anatakiwa amiliki mali. Muislamu anatakiwa amiliki mali, kwa sababu Uislamu hauwezi ukaenda bila ya mali. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisogezewa watu wenye mali, alisogezewa Bi Khadija, akasogezewa masahaba kana kina Abubakar, kina Omar na nani, watu wenye uwezo. Uislamu unahitaji watu wenye uwezo, lakini uwezo au mali inatakiwa ni ile ambayo inachunga mipaka. Hiyo Hiyo ni alama ya kwanza ya mtu muovu. Ayakuna harisan ala jam'i almali, ni mtu kuwa anapupa katika kukusanya mali bila kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ya pili, antakuna muhimmatuhu fi shahawati wa ladhati fi dunya. Alama ya pili ya mtu muovu ni mtu kuwa mambo yake, umuhimu wa mambo yake yeye anatakiwa, yani yeye anataka awe ni mtu wa kutekeleza ladha, matamanio yake na starehe zake katika dunia. Ni mtu wa kujirusha, ni mtu wa kula bata tu, yani yeye ni mtu wa ladha. Leo wapi bwana linapigwa disco huku, leo wapi bwana tunaenda kujirusha huku, leo wapi? Yani yeye anakuwa muhimu yake, yani umuhimu kwake yeye ni kustarehe. Hana umuhimu wa ibada, hana umuhimu wa kuchunga haki za watu. Yeye muhimu kwake ni kustarehe, atafute pesa akastarehe. Kwa hivyo alama katika miongoni mwa alama za mtu muovu kwamba mambo yake muhimu kwake yeye ni ili mradi afanye starehe bila kuchunga mipaka. Yeye ili mradi kwake ni starehe tu. Ndivyo walivyo watu wengi katika miongoni mwa jamii zetu, hasa katika vijana, kwake yeye ni starehe tu. Akwambia bana starehe, yeye kila kitu ni starehe. Akikosa mtu wa kumstarehesha huyu ana mapungufu fulani, hana hela, hana uchumi, anatafuta mwingine. Yeye kwake haoni kwamba kuna mambo ya ibada, kuna mambo ya muhimu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta nayo duniani. Wama umiru illa liya'budullah, watu wameletwa duniani, hakuna amri nyingine isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hizi zingine ni sababu na wasila za kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu katika miongoni mwa alama za uovu za mtu muovu, kwake yeye umuhimu wake ni ladha na starehe hapa duniani basi. Yaani kuna mtu hapa katika dunia yeye hawazi kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawazi. Anachowaza yeye starehe, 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 na yeye na starehe. Hajui kwamba kuna mambo mengine ya muhimu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu ya yeye kumleta hapa duniani. Kwa hiyo katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kuwa anaona kwamba yeye kwake muhimu ni starehe kuliko mambo mengine. Alama ya tatu, antakuna fahisha fil qawli mikthara, ni mtu kuwa muovu, muovu wa kupindukia. Uovu wenyewe hana mipaka ya kuzungumza. Yeye neno lolote linalokuja kinywani kwake analitoa tu. Ndugu zangu, haya maneno tunayoyazungumza siku ya Kiyama, haya maneno yatakwenda kupimwa katika mizani, utahesabiwa nayo. Tena mikthara, mtu ni muovu alafu ni mwenye kukithirisha maneno huyo. Yaani kuna watu hao wanaishi kwa maneno. Yeye kazi yake ili ale aongee, ili ale aongee. Kwa Kiswahili kingine wanakuwa ni machawa. Yaani mtu yeye kazi yake kuchukua ripoti huku kupeleka huku, za kweli na za uongo. Haangalii kwamba haya maneno ninayosema yeye anamridhisha Allah. Haangalii kwamba hichi ninachokienda kukifikisha kwa mtu kitaleta madhara, kitaleta faida. Mikthara, ana maneno mengi. Na Mtume Muhammad sallama katika hadithi anasema, man qalla kalamuhu kamula akluhu, mtu ambaye maneno yake ni machache huyo ana akili. Ukimkuta mtu ana maneno mengi mengi, ya maneno hayo ni porojo, akili yake haiko sawa. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yaani yeye kuongea kwake ndo fashion, hawezi kukaa kimya hata mara moja. Kwa kuna watu katika hii dunia wanaishi kwa maneno, lakini maneno yenyewe ni porojo, wengi porojo. Alama ya tatu. Alama ya nne, ayakuna mutahawinan fi salah. Alama ya nne katika miongoni mwa alama za watu waovu ni mtu kuwa ni mwenye kupuuzia ibada ya swala.
Ukiona wewe akili yako, fikira zako, mawazo yako hayakutumi kwamba sijaswali, inakuwaje sijaswali? Ukiwa haujaswali alafu unaona ni sawa, kuwa makini sana. Hujaswali swala za fardhi alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu nafsi yako haikereheki, nafsi yako haina mushkeli, haina wasiwasi wowote, hujaswali, kipindi cha swala kimekupita, unaona sawa. Jiweke katika kundi mwenyewe. Manake Muislamu ameletwa duniani kwa ajili ya kuja kufanya ibada, hasatan ibada ya swala. Kwa hiyo alama ya nne katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kupuuzia swala halafu akaona ni sawa, yaani haumii wala hapati tabu katika moyo wake. Adhana inaadhiniwa anaisikia, watu wengine wanaoshughulika naye wanaondoka kwenda kuswali, yeye anaona sawa tu. Utanikuta bwana, wewe nenda, utanikuta bwana, wewe si ni Muislamu bwana, twende msikitini. Bwana wewe nenda bwana, mimi siko sawa, mimi siko vizuri. Tena mtu mwingine mwanaume kabisa anakuambia mimi siko vizuri. Wewe mwanaume una udhuru gani? Ukisema hauko vizuri una dharura gani? Alama ya tano, ayakuna akluhu min alharami wa shubuhati wa suhbatuhu ma alfujari. Alama ya tano katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kuwa kula kwake kunatokana na haramu na kusuhubiana kwake anasuhubiana na watu waovu. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo jamii ya leo, na itakuja kuwa ni mada kamili, jamii ya leo imekuwa imekithirisha na jambo linaonekana la kawaida, ni masala mazima ya udalali. Udalali katika Uislamu ni haramu, na hii ni mada lazima tuizungumze, kwa sababu kuna watu ni madalali ambao yeye hana uchumi, tuseme hana, anaweza kuwa hana hata gari, hana gari, lakini yeye magari yake yote ni ya kwake. Tajiri ana gari au ana magari hawezi kusafirisha kwa sababu madalali wameblock. Haramu. Mtu ana mazao yake, mkulima wa watu hawezi kuuza kwa sababu ya madalali. Madalali wanapanga bei wao, wanapanga na kupangua wao. Haramu, katika miongoni mwa vitu haramu. Lakini na kusuhubiana na watu wema, we marafiki zako ni akina nani? Na kusuhubiana na watu waovu, katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kuwa anasuhubiana na watu waovu. Labda mtu asuhubiane na watu waovu ala sabili dawa, katika njia ya kuwalingania. Shekhe anatakiwa njia yake awafate mpaka hata walevi akawalinganie. Lakini wewe unasuhubiana na watu waovu alafu huwalinganii na unaridhika na yale unayoyafanya, na mara nyingine unaweza ukashirikiana nao hata kwa ishara. Man aana ala maasiya walau bishatri kalima fahuwa sharikun lahu fiha. Mtume anasema mwenye kusaidia katika maasi hata kwa ishara, basi anakuwa ni katika miongoni mwa wenye kushiriki. Namba sita, ayakuna sayyiul khuluq, ni mtu mwenye tabia mbaya. Alama za uovu ni mtu kuwa na tabia mbaya. Jichunguze wewe tabia zako, watu wanakusemaje? Namba saba, ayakuna mukhtala mutakabbiran fakhura. Alama za mtu kuwa ni muovu ni mtu kuwa mwenye kujifakharisha, mwenye kibri, alafu anajiona, alafu anajifakharisha. Kibri ndo yeye. Watu wengine kwake anaona ni wapuzi tu. Namba nane, ayamna manfaata anin nas. Katika alama za uovu ni mtu kuzuia manufaa kwa watu. Watu wanahitaji manufaa. Almu'minu manfaa. Mtume anasema muumini ni manufaa. Wewe huna manufaa kwa watu waliokuzunguka, wewe huna manufaa katika jamii iliyokuzunguka, ni alama za uovu. Allah amekujalia kipato, uchumi, lakini huwezi kuwa na manufaa na watu. Allah amekujalia elimu, elimu yako haina manufaa na watu. Allah amekujalia ujuzi, hauna manufaa na watu.
Wewe ni katika miongoni mwa alama za uovu. Namba 9, yakuna qalilu rahma lilmuslimina. Alama nyingine ya uovu ni mtu kuwa ni mchache wa huruma kwa Waislamu wenzake. Hana huruma, hana huruma. Unajua Muislamu ana shida jirani yako, lakini yawe anaumwa jirani yako, wawe amefikwa na matatizo jirani yako, huna huruma. Jiangalie. Namba 10, ayakuna bakhila, mtu ambaye katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kuwa ni bakhili wa kupitiliza. Allah amekujalia, alafu kuna watu wana shida, alafu wewe unamwaga vyakula, jirani yako hajala, analala njaa, mtoto wake hajaenda shule, mtoto wake anaumwa, mtoto wake yuko hivi, hata kumsaidia unaona kawaida tu, unaona huna huruma, huna huruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama ana rahmatu muhdat. Mtume amekuja kuwa ni rehma, ni huruma. Wewe mbona unamuiga mtume Muislamu? Wewe mtume wako kigizo chako nini katika nini? Mbona hauna huruma na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mbona hauna huruma hata kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Huruma sio kwa wanadamu, hata kwa wanyama, hata kwa viumbe wengine. Unakuta mtu anaweza kuwa yuko barabarani ana drive usafiri wake, anakutana na hata karungu, yeye anapita barabarani, yeye anapita naye, anamkanyaga, nimemkanyaga. Haoni kiumbe wa Allah yule, ana nafsi yule, ana roho yule, ana uhai yule. Unaona mbwa anapita barabarani, upunguze hata mwendo basi, wapite hawa wanyama, unapita nao. Huna huruma. Huruma yako iko wapi wewe? Kwa hiyo katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kukosa huruma na Waislamu, lakini hata na viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho katika miongoni mwa alama, ayakuna nasi lilmaut, ni mtu kuwa anasahau. Katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kuwa anasahau kwamba iko siku atakufa, iko siku atakufa. Uhai aliopewa ni dhamana, ni amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa antum inda Allahi antumul amana. Sisi ni amana mbele za Mwenyezi Mungu. Uhai tutaurudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuwazima tu kwa muda mchache. Sasa wewe kwa nini unajisahau kwamba iko siku utakufa? Unafanya yote hayo machafu machafu nayo wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, hutuba yetu ilikuwa inatueleza kwamba tujikague. Hasibu anfusakum qabla an tuhasab, tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuko katika fungu gani? Kwa sababu iko siku Allah atatusimamisha katika mahakama yake, atuulize, nilikupa miaka 10, 20, 30, 40, 50, 60, nikakupa nilivyokupa, umefanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yule aliyesalimika ni yule atakayemwendea Mwenyezi Mungu, illa man atallaha biqalbin salim, atakayekwenda kwa Allah na moyo umesalimika. Umesalimika na nini? Hauna maovu, hauna makandokando na waja wa Mwenyezi Mungu, hauna makandokando na viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una makandokando mangapi na watu? Kwa sababu kule akhera kule hakuna kulipana kwa pesa. Utakwenda kumlipa mtu amali zako au utakwenda kubeba madhambi yake. Kama una amali nzuri umezifanya, alafu ukaenda kule umewadhulumu watu, umefanya mambo ya ajabu ajabu umewafanyia watu, Allah atachukua amali zako nzuri awape wale watu uliowafanyia. Hana mipaka ya kuzungumza. Yeye neno lolote linalokuja kinywani kwake analitoa tu. Ndugu zangu, haya maneno tunayoyazungumza siku ya Kiyama, haya maneno yatakwenda kupimwa katika mizani, utahesabiwa nayo. Tena mikthara, mtu ni muovu alafu ni mwenye kukithirisha maneno huyo. Yaani kuna watu hao wanaishi kwa maneno. Yeye kazi yake ili ale aongee, ili ale aongee. Kwa Kiswahili kingine wanakuwa ni machawa. Yaani mtu yeye kazi yake kuchukua ripoti huku kupeleka huku, za kweli na za uongo. Haangalii kwamba haya maneno ninayosema yeye anamridhisha Allah, Haangalii kwamba hichi ninachokienda kukifikisha kwa mtu kitaleta madhara, kitaleta faida. Mikthara, ana maneno mengi. Na Mtume Muhammad sallama katika hadithi anasema, man qalla kalamuhu kamula akluhu, mtu ambaye maneno yake ni machache huyo ana akili. Ukimkuta mtu ana maneno mengi mengi, ya maneno hayo ni porojo, akili yake haiko sawa. Ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yani yeye kuongea kwake ndo fashion, hawezi kukaa kimya hata mara moja. Kwa kuna watu katika hii dunia wanaishi kwa maneno, lakini maneno yenyewe ni porojo, wengi porojo. Alama ya tatu. Alama ya nne, ayakuna mutahawinan fi salah. Alama ya nne katika miongoni mwa alama za watu waovu ni mtu kuwa ni mwenye kupuuzia ibada ya swala. Ukiona wewe akili yako, fikira zako, mawazo yako hayakutumi kwamba sijaswali, inakuwaje sijaswali? Ukiwa haujaswali alafu unaona ni sawa, kuwa makini sana. Hujaswali swala za fardhi alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu nafsi yako haikereheki, nafsi yako haina mushkeli, haina wasiwasi wowote, hujaswali, kipindi cha swala kimekupita, unaona sawa. Jiweke katika kundi mwenyewe. Manake Muislamu ameletwa duniani kwa ajili ya kuja kufanya ibada, hasatan ibada ya swala. Kwa hiyo alama ya nne katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kupuuzia swala halafu akaona ni sawa, yaani haumii wala hapati tabu katika moyo wake. Adhana inaadhiniwa anaisikia, watu wengine wanaoshughulika naye wanaondoka kwenda kuswali, yeye anaona sawa tu. Utanikuta bwana, wewe nenda, utanikuta bwana, wewe si ni Muislamu bwana, twende msikitini. Bwana wewe nenda bwana, mimi siko sawa, mimi siko vizuri. Tena mtu mwingine mwanaume kabisa anakuambia mimi siko vizuri. Wewe mwanaume una udhuru gani? Ukisema hauko vizuri una dharura gani? Alama ya tano, ayakuna akluhu min alharami wa shubuhati wa suhbatuhu ma'a alfujari. Alama ya tano katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kuwa kula kwake kunatokana na haramu na kusuhubiana kwake anasuhubiana na watu waovu. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo jamii ya leo, na itakuja kuwa ni mada kamili, jamii ya leo imekuwa imekithirisha na jambo linaonekana la kawaida, ni masala mazima ya udalali. Udalali katika Uislamu ni haramu, na hii ni mada lazima tuizungumze, kwa sababu kuna watu ni madalali ambao yeye hana uchumi, tuseme hana, anaweza kuwa hana hata gari, hana gari, lakini yeye magari yake yote ni ya kwake. Tajiri ana gari au ana magari hawezi kusafirisha kwa sababu madalali wameblock. Haramu. Mtu ana mazao yake, mkulima wa watu hawezi kuuza kwa sababu ya madalali. Madalali wanapanga bei wao, wanapanga na kupangua wao. Haramu, katika miongoni mwa vitu haramu. Lakini na kusuhubiana na watu wema, we marafiki zako ni akina nani? Na kusuhubiana na watu waovu. Katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kuwa anasuhubiana na watu waovu. Labda mtu asuhubiane na watu waovu ala sabili dawa, katika njia ya kuwalingania. Shekhe anatakiwa njia yake awafate mpaka hata walevi akawalinganie. Lakini wewe unasuhubiana na watu waovu alafu huwalinganii na unaridhika na yale unayoyafanya, na mara nyingine unaweza ukashirikiana nao hata kwa ishara. Man aana ala maasiya walau bishatri kalima fahuwa sharikun lahu fiha, Mtume anasema mwenye kusaidia katika maasi hata kwa ishara, basi anakuwa ni katika miongoni mwa wenye kushiriki. Namba 6, ayakuna sayyiul khuluq, ni mtu mwenye tabia mbaya. Alama za uovu ni mtu kuwa na tabia mbaya. Jichunguze wewe tabia zako, watu wanakusemaje? Namba 8, namba 7, ayakuna mukhtala mutakabbiran fakhura. Alama za mtu kuwa ni muovu ni mtu kuwa mwenye kujifakharisha, mwenye kibri, alafu anajiona, alafu anajifakharisha. Kibri ndio yeye. Watu wengine kwake anaona ni wapuzi tu. Namba 8, ayamna manfaata anin nas. Katika alama za uovu ni mtu kuzuia manufaa kwa watu. Watu wanahitaji manufaa. Almu'minu manfaa. Mtume anasema muumini ni manufaa. Wewe huna manufaa kwa watu waliokuzunguka, wewe huna manufaa katika jamii iliyokuzunguka, ni alama za uovu. Allah amekujalia kipato, uchumi, lakini huwezi kuwa na manufaa na watu. Allah amekujalia elimu, elimu yako haina manufaa na watu. Allah amekujalia ujuzi, hauna manufaa na watu. Wewe ni katika miongoni mwa alama za uovu. Namba 9, yakuna qalilu rahma lilmuslimina. Alama nyingine ya uovu ni mtu kuwa ni mchache wa huruma kwa Waislamu wenzake. Hana huruma, hana huruma. Unajua Muislamu ana shida jirani yako, lakini yawe anaumwa jirani yako, wawe amefikwa na matatizo jirani yako, huna huruma. Jiangalie. Namba 10, ayakuna bakhila, mtu ambaye katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kuwa ni bakhili wa kupitiliza. Allah amekujalia, alafu kuna watu wana shida, alafu wewe unamwaga vyakula, jirani yako hajala, analala njaa, mtoto wake hajaenda shule, mtoto wake anaumwa, mtoto wake yuko hivi, hata kumsaidia unaona kawaida tu, unaona huna huruma, huna huruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama ana rahmatu muhdat. Mtume amekuja kuwa ni rehma, ni huruma. Wewe mbona unamuiga mtume Muislamu? Wewe mtume wako kigizo chako nini katika nini? Mbona hauna huruma na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona hauna huruma hata kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala? Huruma sio kwa wanadamu, hata kwa wanyama, hata kwa viumbe wengine. Unakuta mtu anaweza kuwa yuko barabarani ana drive usafiri wake, anakutana na hata karungu, yeye anapita barabarani, yeye anapita naye, anamkanyaga, nimemkanyaga. Haoni kiumbe wa Allah yule, ana nafsi yule, ana roho yule, ana uhai yule. Unaona mbwa anapita barabarani, upunguze hata mwendo basi, wapite hawa wanyama, unapita nao. Huna huruma. Huruma yako iko wapi wewe? Kwa hiyo katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kukosa huruma na Waislamu, lakini hata na viumbe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya mwisho katika miongoni mwa alama, ayakuna nasi lilmauti, ni mtu kuwa anasahau. Katika miongoni mwa alama za uovu ni mtu kuwa anasahau kwamba iko siku atakufa, iko siku atakufa. Uhai aliopewa ni dhamana, ni amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa antum inda Allahi antumul amana. Sisi ni amana mbele za Mwenyezi Mungu. Uhai tutaurudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuwazima tu kwa muda mchache. Sasa wewe kwa nini unajisahau kwamba iko siku utakufa? Unafanya yote hayo machafu machafu nayo wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, hutuba yetu ilikuwa inatueleza kwamba tujikague. Hasibu anfusakum qabla an tuhasab, tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuko katika fungu gani? Kwa sababu iko siku Allah atatusimamisha katika mahakama yake, atuulize, nilikupa miaka 10, 20, 30, 40, 50, 60, nikakupa nilivyokupa, umefanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yule aliyesalimika ni yule atakayemwendea Mwenyezi Mungu, illa man atallaha biqalbin salim, atakayekwenda kwa Allah na moyo umesalimika. Umesalimika na nini? Hauna maovu, hauna makandokando na waja wa Mwenyezi Mungu, hauna makandokando na viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una makandokando mangapi na watu? Kwa sababu kule akhera kule hakuna kulipana kwa pesa. Utakwenda kumlipa mtu amali zako.
Au utakwenda kubeba madhambi yake. Kama una amali nzuri umezifanya, alafu ukaenda kule umewadhulumu watu, umefanya mambo ya ajabu ajabu, umewafanyia watu, Allah atachukua amali zako nzuri awape wale watu uliowafanyia. Lakini kama hauna amali nzuri, yatachukuliwa madhambi yao kwa kadri ya vile ulivyowafanyia, unapewa wewe. Utaweza? Tujitengeneze katika mazingira ya usalama ili tufikie kwa Mwenyezi Mungu tukiwa salama. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maasi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ucha Mungu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema.